Kushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nisiporidhika na majibu ya Mheshimiwa Waziri na kusudia kutoa shilingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja yangu mimi ni ile ambayo nilianza kuzungumza wakati nachangia muda wa mchana kwamba matokeo ya ufaulu ya darasa la saba ya sekondari, yani namaanisha O level na A level, yatenganishwe kati ya private schools na government schools. Lengo ni sisi kupata kufahamu hii inputs ya serikali inayofanyika inaleta output ya namna gani. Leo panapotolewa matokeo ya kidato cha nne, let's say, inatolewa maelezo kwamba matokeo yameongezeka, ufaulu umeongezeka. Kumbe inawezekana kilichoongezeka ni idadi ya shule za private nyingi ambako kunapatikana A nyingi, B nyingi, inakuja ina subsidize na matokeo yale ya F na D nyingi katika shule za serikali. Sasa ili tuweze kujua performance halisi ya shule za serikali, kwa nini serikali haifikirii, wizara yako isitoe matokeo ya private kwake na serikali kwake? Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hili lina advantage. Advantage yake ni kwamba mikoa yenye shule za private chache, kama ulivyo mkoa wa Lindi una shule tatu za private, mara zote unawekwa kwenye listi ya mwisho kwa sababu ni watoto wale katika shule za serikali tu ndo wanaokwenda kupambana na shule zile za private ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka serikali itueleze iko tayari kutoa matokeo separate private kwao na serikali kwao, ili tuweze kupima performance ya shule za serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Namwomba Mheshimiwa Bobali aturudishie tu shilingi asije kaishika, kwa sababu hoja ambayo imeileta kwa kweli ni hoja ambayo ni nzuri na kwa vyote vile tuko tayari kwenda kuifanyia kazi. Hata hivyo nataka tusaidiane vile vile kufahamu kwamba hata tukiondoa shule za private tukitenganisha na shule za umma, haimaanishi kwamba tutakuwa tumeongeza ufaulu wa mwanafunzi moja moja. Kwa hiyo sisi katika Wizara ya Elimu lengo letu, na ndio kazi kubwa tunaifanya, ni kuhakikisha kwamba mwanafunzi moja moja anafaulu. Kwa sababu gani? Tunaweza tukaondoa tukapeleka huko shule za private zikawa zenyewe na za umma zikawa zenyewe, lakini baadaye bado kutakuwa na division 0, bado ufaulu utakuwa mkubwa. Kwa hiyo hata kama tutabeba hii hoja, lakini ifahamike kwamba sisi tutaendelea kuboresha elimu kwa ujumla wake ili tuwe na ufaulu wa kutosha.
Asante Mheshimiwa Waziri, umeeleweka. Mheshimiwa Bobali, hoja yako umeipokea na wanaifanyia kazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo yake kidogo yamejikanganya. Kwa hiyo naomba nitoe hoja.
Mheshimiwa Bobali, usifanye, ngoja nikwambie Mheshimiwa Bobali, serikali imesha komiti, imeshasema wanapokea hoja, wanaifanyia kazi, wakaeleza zaidi kwa hakutakuwa na mabadiliko mbele.
Ndio.
Sasa wewe unataka kutenda nini?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Susan Lyimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba katika hoja zote ambazo Mheshimiwa Waziri amezijibu kwa takriban 1 hour hajagusia swala la walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, walimu ndio kila kitu katika elimu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge karibia wote walioongea wameongelea matatizo makubwa ya walimu. Na natambua kwamba pamoja na kwamba walimu wako kwenye maeneo mengi, lakini wizara hii ndio wizara mama ya kuhakikisha kwamba maslahi ya walimu ndio mlezi au ndio mama. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kama walimu Mheshimiwa Waziri hajawatambua, anategemea elimu yetu itakwenda wapi? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kujua kwanza ni kwa nini walimu, kwanza upungufu huo mkubwa wa walimu ni kwa sababu gani? Na ni lini sasa mtahakikisha kwamba maslahi ya walimu wetu including nyongeza za mishahara, kupandishwa madaraja, na nilileta barua hapa ya kuonyesha jinsi gani maslahi ya walimu.
Susan, Mheshimiwa Susan, hoja yako ni moja tu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kujua wizara inasema nini kuhusiana na masuala ya walimu, na kwa maana hiyo kama sitapewa majibu ya kuridhisha nitaomba niungwe mkono ili tujadili jambo hili, kwa sababu walimu ndio wametufikisha sisi hapa. Asante.
Mheshimiwa Waziri TAMISEMI, Ofisi ya Rais.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, Hii hoja imezungumzwa mara kadhaa na nilizungumza katika majumuisho kwamba juzi swala la madaraja, Mheshimiwa Waziri wa Utumishi wa Umma ameshatoa kauli ya serikali kwamba kuanzia Mei Mosi itafanyiwa kazi, na swala la nyongeza ya mishahara imeshazungumzwa na Mheshimiwa Rais na tunajipanga, uwezo ukipatikana wataongezwa mishahara. Lakini madai ya walimu, tunatambua kwamba tuna walimu wa shule za msingi zaidi ya 86,000 wanadai zaidi ya shilingi bilioni 43, sekondari shilingi bilioni 18. Madai ya walimu kwa ujumla wake kwenye ngazi zote shilingi bilioni 61 na zaidi, na serikali imeshafanya mchakato huo ya madeni yametambuliwa, tunajipanga, tukipata uwezo wa kutosheleza wataanza kulipa madeni yao. Kwa maslahi yanazingatiwa. Na ndio maana sasa baada ya kuangalia kwamba tuna madeni makubwa, tumetangaza ajira baada ya kujiridhisha wale walimu ambao
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.